Karibu mpenzi mtazamaji katika utabiri wa nyota leo siku ya Jumatatu ya tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025. Kama kawaida yetu kukuletea utabiri mara kwa mara kila siku ili uweze kupata kujua uishi vipi, rangi gani na kufaa, namba gani ya bahati, pete ya makito na kadhalika. Basi karibu hapa, pia nikusihi usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili kunisapoti na kunipa moyo kila siku nizidi kuwapa masomo haya. Tukianza na nyota ya punda, ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 mpaka Aprili 20. Hii ni nyota ya kwanza kwenye mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii ni nzuri sana kwako kiuchumi. Jitahidi sana kufanya mambo yaonekane kwa watu, faida utaipata kubwa, na unashauriwa usifanye mambo kwa kubahatisha. Upande wa mapenzi, leo unaweza kukutana na mtu mpya au kuimarisha uhusiano uliopo kwa kuweka wazi mipango yako kupitia mazungumzo ya kina. Upande wa kazi na biashara, fursa mpya za kazi zinaweza kujitokeza. Fikiria kwa makini kabla ya kufanya maamuzi. Magonjwa kama msongo wa mawazo leo yatakusumbua. Manukato ni sandalwood. Rangi ya bahati ni nyekundu. Mafusho bora ni ubani wowote ule. Tuangazie nyota ya ng'ombe. Nyota hii ni ya watu waliozaliwa Aprili 21 mpaka Mei 20. Nyota hii ni ya pili kwenye mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri kwako. Kuna watu watakutafuta kwa njia yoyote ile. Watu hao watakupa habari njema zitakazokufungulia milango ya mafanikio yako. Upande wa mapenzi, uhusiano wako unahitaji uvumilivu sana leo. Upande wa kazi na biashara, mambo ya kifedha yanahitaji umakini. Usipokuwa makini unaweza kutapeliwa leo. Upande wa magonjwa, utasumbuliwa na koo leo. Manukato ni lavenda, rangi ya bahati ni pinki, mafusho ni ubani mashtaka. Tukiangazia nyota ya mapacha ambayo ni ya watu waliozaliwa Mei 21 mpaka Juni 20. Hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo unashauriwa usifanye mambo kwa tamaa, uko hatarini sana. Tumia muda mwingi kujiweka karibu na wafanyakazi wenzako. Kiburi na dharau mbele yao vinaweza kukuletea matatizo. Upande wa mapenzi, leo unaweza kuhisi mvuto wa kipekee kwa mtu unayemfahamu. Kuwa mwangalifu na hisia zako. Upande wa kazi na biashara, fursa za kujifunza kitu kipya kazini zinaweza kujitokeza. Chukua hatua kujiongezea ujuzi. Upande wa magonjwa leo ni majeraha madogo madogo yatakusumbua. Manukato ni sham, rangi ya bahati ni kijani, mafusho ni kachir. Tukiangazia nyota ya kaa, ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 mpaka Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii ni nzuri kwako, baadhi ya mipango yako itaenda vyema, ingawa utasumbuliwa na watu wanaokudai, ila hupaswi kuwa na hasira dhidi yao. Upande wa mapenzi, huu ni wakati mzuri wa kuimarisha uhusiano na familia na wapendwa. Tumia muda nao. Upande wa kazi na biashara, mabadiliko kazini yanaweza kutokea, kuwa tayari kuyakubali na kujifunza kutoka kwayo. Upande wa magonjwa, leo utasumbuliwa na matatizo ya tumbo. Manukato ni rose, rangi ya bahati ni njano, mafusho ni ubani jawi. Tuangazie nyota ya Simba. Ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 mpaka Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano kwenye mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri kwako, ingawa utakuwa na changamoto kidogo za kimaisha, lakini haitakuwa tatizo na wala hazitazuia mambo yako kuendelea. Upande wa mapenzi, leo unavutia zaidi kwa watu wanaokuzunguka. Tumia nafasi hii kuimarisha uhusiano wako wa karibu. Katika kazi na biashara, utapata nafasi ya kuonyesha ujuzi wako wa uongozi. Chukua hatua kwa kujiamini. Magonjwa kama mwasho leo yatakusumbua. Manukato ni frankincense, rangi ya bahati ni nyeusi, mafusho ni sandarusi. Tukiangazia nyota ya mashuke, ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 mpaka Septemba 23. Kumbuka hii ni nyota ya sita kwenye mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo jitahidi kuomba Mungu sana, kwa sababu una mambo mengi sana ya kufanya na unategemewa na wengi leo. Inaonyesha kuna dalili ya mambo yako mengi kukwama, hivyo usipokuwa makini unaweza kujikuta unakosa hata fedha ya chakula. Upande wa mapenzi, hii ni siku nzuri ya kufanya maamuzi kuhusu mahusiano ya muda mrefu. Upande wa kazi na biashara, ushirikiano wa kikazi utaleta matokeo mazuri, zingatia maelezo madogo.
Magonjwa kujiepusha nayo, jihadhari na matatizo ya utumbo, zingatia chakula safi. Mafusho ya bahati ni rosemary. Tukiangazia nyota ya mizani, ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 24 mpaka Oktoba 23. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii ni nzuri kwako, ingawa bado kuna vifungo vidogo vidogo. Wewe usiwe mtu wa kuhangaika sana, lakini ni tofauti inavyotakiwa kwenda. Mipango yako imekuwa haieleweki, jitahidi ufumbue fumbo hili. Upande wa mapenzi, kuwa mkweli na muwazi ili kumaliza tatizo linalokukabili. Katika kazi na biashara, leo mambo yako ya kikazi sio mazuri, fanya maombi sana. Magonjwa ya macho yatakusumbua leo. Manukato ni jasmine, rangi ya bahati ni blue, mafusho ni ubani zuhura. Tukiangazia nyota ya nge, ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 24 mpaka Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku hii itakuwa na vipingamizi vingi sana, tumia akili na kufikiria sana kabla ya kuendelea na jambo lolote lile. Bado mambo yako yamejifunga, hivyo kuwa makini sana. Upande wa mapenzi leo utakuwa na hisia sana, jichunge tafadhali. Katika kazi na biashara, shirikiana na wenzako leo, ushirikiano utakusaidia sana. Magonjwa ya kichwa leo yatakusumbua. Manukato ni mirahi, rangi ya bahati ni nyekundu, mafusho ni uvumba. Tukiangazia nyota ya mshale, ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 mpaka Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mpenzi wako wa zamani anakukumbuka sababu kwa wema uliomfanyia. Japo ulimtenda, ila sio sababu ya kukusahau vibaya, kwa sababu anakumbuka wema wako. Kama ikikupendeza, kaa naye, mzungumze kwa amani ili muyamalize. Upande wa mapenzi, tegemea mambo mazuri leo. Kazi na biashara, leo nyota yako ina mvuto mkali, kila utakaloligusa litakuwa na mafanikio. Magonjwa ya uchovu na maumivu ya viungo leo yatakusumbua. Manukato ni jasmine, rangi ya bahati ni kijani, mafusho ni lavenda. Tukiangazia nyota ya mbuzi, ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 mpaka Januari 20. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku nzuri sana kwako, nuru yako imekuwakia. Utapigiwa simu au utaitwa mahali ulipopeleka maombi ya kazi, na ukifika huko usiwe na wasiwasi. Jiamini, mambo yataenda vizuri tu. Upande wa mapenzi, tumia muda mwingi kusikiliza kuliko kuzungumza, la sivyo mtagombana leo. Katika kazi na biashara, changamoto za leo ni nafasi yako mwenyewe, jizuie kwenye maamuzi yasiyo na maana. Magonjwa kama ya tumbo litakusumbua sana leo. Manukato ni mirahi, rangi ya bahati ni zambarau, mafusho ni sandarusi. Tukiangazia nyota ya ndoo, ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 21 mpaka Februari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Siku ya leo mafanikio yako yapo kwenye kipaji chako. Tumia muda wako kuwekeza kwenye kipaji chako. Leo mambo yatakuwa mazuri. Jiepushe na ulevi leo. Upande wa mapenzi, yule mpenzi uliyemngojea kwa muda mrefu ndio huyo sasa ameshafika. Kazi ni kwako. Katika kazi na biashara, umakini mkubwa unatakiwa kwenye kazi zako na biashara zako leo. Magonjwa ya homa za hapa na pale yatakusumbua. Manukato ni miski, rangi ya bahati ni bluu yoyote ile, mafusho ni udi wa chenga. Tukiangazia nyota ya samaki, ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 20 mpaka Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Bado matatizo yako hayajaondoka, unatakiwa kupambana kwa maombi na sala ili harakati zako zirudi kama zamani. Upande wa mapenzi, leo ni siku nzuri ya kufungua moyo wako kwa mwenza wako. Hii itaimarisha uhusiano wenu. Katika kazi na biashara, masuala ya kifedha yanahitaji umakini, utapeli ni mwingi sana leo. Magonjwa ya macho yatakusumbua na leo. Manukato ni jasmine, rangi ya bahati ni nyeupe, mafusho ni kashkash. Huu ndio utabiri wa nyota yako leo siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2025. Nikusihi usikose kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapoweka. Mimi sina la ziada, nikutakie usikivu mwema vipindi vinavyokuja. Asante na kwaheri. Bye bye.